Mambo ambayo tumepata mahali hapa ni haswa sana kuhusu ufugaji wa kuku ambao najua vijana wengi wako huku nje na wangependa pia kuweza kuelimika. Sisi tukiwa hapa tumeelimishwa ili tuende kuelimisha vijana kuhusu ufugaji wa kuku. Na kwa kikundi yetu tutakuwa na trainings ambazo zitakuwa zina run, na tunajua kutokea pale vijana wetu wengi ambao labda hawana kazi, kuna wengine wametafuta kazi hawajapata. Pia tunawaalika kwa kikundi, haswa sana vikundi ambavyo viko mahali hapa, unaweza join in na pia upate hayo mafunzo ambayo itakusaidia pia wewe kama kijana.
Huu mradi umetuelimisha hasa kama wamama katika maboma zetu, tunaenda kufanya yale ambayo tumefunzwa, na tuna furaha sana kwa sababu wamama tumejiingiza katika biashara iliyo mzuri sana. Ufugaji wa kuku ni mradi ambao umetuletea manufaa kabisa. Familia zetu hatutakosa pesa mfukoni, na katika biashara yetu pia tunaenda kubadilisha maeneo yetu. Hatutapaki jinsi tulivyo, hatutakaa wamama wa kuombaomba wazee pesa kila siku.
Tunaenda kufanya mambo ya baseline survey ambayo imefanywa. Tunataka tuprofile vikundi zetu vile tumesema ya vijana, wamama na walemavu. Tuangalie tuone wanaweza saidika aje. End product ya hii project tutapatia watu incubators, kuku na chakula, kando na hii masomo ambayo itaendelea. Mwisho wake at the department level ya cooperative tutafanya watu wale wameshapewa hizi equipment watakuwa na kuku mingi, so tutakuwa na raw material ya kuuza. So mambo ya value addition itauzwa, hizi vikundi sasa zitawekwa pamoja into cooperatives so that tuuze kuku kwa wingi because tutakuwa na kuku wengi sana.
Mission is to improve the food security, livelihoods and resilience of communities. And we talk of livestock dependent communities, and we work by improving the health and productivity of their livestock. And all this should take place within a healthy environment. So we look at all the dimensions, not just production, not just health, but also the environment has to be healthy. We are targeting the indigenous chicken value chain because if you look at the statistics of poultry population in Bungoma or in the country, actually 90% or more are actually indigenous. So it's a big resource that needs to be harnessed. It's a big resource. If we go to any home, every home, you'll actually find indigenous chickens. So I think the idea is, like I was talking about co-creation, co-learning, participation. We are going to work together as we are doing already with the county governments. The departments have been mentioned, and other departments also will be co-opted as well as necessary. And then, of course, the farmer, as we mentioned again, being the most important, and then other stakeholders.